Leo tunamsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tutauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee huyu ndugu yetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote daima na milele. Sasa tumpeleke ndugu yetu makaburini. Tutumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya.
Sasa tutaelekea kwenye nyumba yake ya milele, na kwenye maandamano ni wale tu ambao wametaarifiwa kwenda pale kwenye hiyo nyumba yake ya milele. Hivyo nakaribisha MC wa serikali kuendelea na utaratibu waliopanga.
Asante. Naomba Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga na maaskofu wote mliotuendeshea ibada ya misa takatifu waongoze sasa, na sisi tunawaruhusu muweze kutoka na taratibu zingine ziweze kuendelea. Asante sana.
Wakati tuna
Mtazamaji wa TBC na ZBC, mara tu baada ya kukamilika kwa misa takatifu na sala, na hivi sasa basi mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli ndio unapelekwa katika makazi yake ya milele.
Kongregasio ya Kipapa inayosimamia uenezaji wa Injili duniani kutoka Roma anatoa pole sana kwa taifa letu kwa msiba huu. Wa pili ni askofu mkuu wa jimbo kuu la Kigali nchini Rwanda, Kardinali Anthony Kambanda, anatoa pole pia kwa Mheshimiwa Rais na kwa Watanzania wote. Na watatu ni Rais wa Baraza la Maaskofu nchini Burundi, Askofu Joachim Ntahondereye. Alimfahamu sana Mheshimiwa Rais Na amekuwa karibu sana na sisi. Anatoa pole kwako Mheshimiwa Rais na kwa Watanzania wote kwa msiba huu. Asanteni.
Mtazamaji wa TBC na ZBC, hapo ni hatua za mwisho za kuweza kuchukuliwa kwa mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli na kupelekwa katika sehemu maalum ambayo atakwenda kuzikwa hapa kijijini kwao Chato, ambapo ndio sehemu aliyozaliwa. Viongozi wa dini mbalimbali na viongozi wa chama na serikali nao wataongozana na mwili huu ambao utachukuliwa na kikundi maalum cha Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa ajili ya kupelekwa katika makazi yake ya milele.
Hebu naomba wengine tutulie huko nyuma, naomba tutulie na tukae kama tulivyokuwa mwanzo. Niwaombe sana tutulie na tukae kama tulivyokaa mwanzo. Mheshimiwa Rais bado yuko hapa. Naomba na wale ambao tumesimama simama huko, hebu turudi katika maeneo yetu mpaka pale tutakapopewa mwongozo wa kutoka. Na sasa kwa heshima na taadhima, tunaomba mama yetu mfiwa, Mama Janet Magufuli, pamoja na familia mliopo muweze kuondoka kutangulia katika eneo ambalo tutakwenda kumstiri mpendwa wetu.
Mtazamaji wa TBC na ZBC, mjane wa hayati Dr. John Pombe Magufuli, Mama Janet, ndio anaelekea kule katika eneo maalum ambapo mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli ndipo ambapo utakwenda kuzikwa katika eneo hilo, na kwa utaratibu ni Watu tofauti tofauti ambao watahusika kuenda kule, basi utaratibu utatolewa, kila mmoja kwa nafasi yake kwenda kushuhudia kwa namna gani rais aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anapelekwa katika nyumba yake ya milele. Tukumbuke tu tupo katika kijiji cha Chato ambapo ni sehemu ambayo hayati Dr. Magufuli amezaliwa, mkoa wa Geita. Hiyo ni familia ya hayati Dr. Magufuli ambayo inaelekea huko katika eneo la kaburi la mpendwa wa Watanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli. Tukumbuke mtazamaji wa TBC na ZBC, leo ni siku ya sita, lakini ni siku ya 10 tangu mpendwa wetu aondoke hapa ulimwenguni. Lakini ikiwa ni siku ya sita tangu kuanza kwa maombolezo, ilikuwa ni tarehe 20 siku ya Jumamosi ya mwezi wa 3 mwaka 2021, ambapo leo tarehe 26 ikiwa ni siku ya Ijumaa, ndio.